Unasema juu ya Mackenzie?
Yeah.
Ah, Huyo si mhubiri, mbinguni amepigwa marufuku.
Ni mhubiri na amesababisha wahubiri wengine.
Yesu ndio huyu. Mbinguni wamempiga marufuku, wamepiga kalamu, hakuna.
Yesu Maana
Huyo Huyo mbinguni marufuku.
anasema usiue.
Sasa, Nabii Benjamin.
Amina.
Unasema kwamba Yesu amesema mbinguni Mackenzie hana nafasi.
Hakuna nafasi huko. Hana na hana lake. Jana moto usiosimika.
Sasa yeye ni wa jehanamu.
Iko tu hivyo. Kwa sababu Biblia inasema usiue. Na wewe unaua. Hakika mbinguni Mungu atakukubali kweli? Si ni vigumu. Na yeye sasa amefanya kitendo kile ambacho katika uso wa Baba Mungu ni machukizo makubwa.
Yes.
Atafanya vizuri.
Sasa mbinguni afanye nini ndaone mbinguni?
Hata mimi Nabii Benjamini
Hapo penye amefika, afanye nini ndaone mbinguni?
Yeye labda atakuwa tu kama Kaini. Kaini alienda mbinguni. Alafu tazama huyu Esau alienda mbinguni. Aliuza urithi wake kwa ajili ya mula wa siku moja. Na ikafanya wakampiga marufuku mbinguni. Sasa yeye ni kama aliona yani neno la Mungu atosheki, yani ashibi. Wacha ingiza biashara vyake venye yeye mwenyewe anajua, alafu sasa labda ndiye ashibe. Sasa akauza urithi.
Ile amri ya kutolewa ya kwamba wafunge mpaka wafe, hata kwa maandiko hakuna mahali penye imeandikwa hivyo. Hiyo ni mauaji. Yule aliyetenda hayo ni kinyume na sheria. Maana katika amri 10 kuna mahali imeandikwa ya kwamba usiue. Kumbukeni Kaini alivyotenda Abel. Damu ya Abeli ilisikika mbinguni. Mungu akasema, "Kain, Kain, damu ya ndugu yako inanililia. Ako wapi?" Sasa hata yule ambaye ni wa Shakahola, damu ya madada na mandugu na watoto inalilia, inalia mbele za Mungu. Hapa duniani anaweza pata pond, lakini mbinguni hakuna. Mimi sihubiri watu ya kwamba wafunge hadi wafe. Nataka watu wakifunga, tunaenenda na sheria za Mungu kulingana na maandiko. Wanajinyima, alafu wakutane na mapenzi yake Papa Mungu. Lakini wale ambao wanafunga ati wakufe ndio wamuone Yesu, wako kinyume. Mfano, swala la Shakahola. Huyu ni muuaji. Kwanza si mchungaji, ni muuaji. Mimi najua sheria hushika mwenye makosa.